Kama Mjini FM tupo hapa.
Safi sana. Vipi kuna tetesi yoyote kuhusiana na atakaye ichukua nafasi ya katibu mtendaji?
Bado kiukweli, lakini nadhani nitakapofika pale naweza nikaulizia ulizia, you never know. Kuna watu waoga wana inside information, huwezi kuamini, lakini najua itakuwa top secret. Nadhani tutafahamu kwa pamoja, hata kama mimi nipo huku na wewe uko huko, tunaweza kufahamu at the same time.
Sawa. Katibu mkuu au mtafute mwenyewe nani Dr. Nchimbi, muulize mwanangu wewe uko unampendekeza nani?
Well, I can try. Na kuwaotea pale mlangoni pale nje pale.
Na
Ndo tunakaribia kuondoka sasa hivi, tuko nje ya mji kidogo, maanake town pametapika, huwezi kupata hoteli pale wala Airbnb. Kwa hiyo tuko huku nje nje kidogo, kama I think like 20 30 minutes nje ya kwenye outskirts.
Ah, safi sana.
Yeah. Although sikupata shida kama ulivyopata wewe, at least nani mtu wetu hakutuzingua.
Oya, sikiza.
Sawa, tulichelewa kufika, ni train ilichelewa kidogo kama 15 minutes hivi, but tulifika salama kabisa.
Okay.
Tukaja moja kwa moja hotelini na kupumzika, maanake ilibidi leo tuwe energetic na kuweza kuwahabarisha wana Mjini FM kinachojiri huku Dodoma, na sipo mwenyewe by the way, nipo na Timotheo Ngalula aka Mbaba ambaye ni program manager wa Mjini FM.
Yeah. Mbaba. Ehe.
Nipo na Santos Chesam ambaye ni head of digital.
Mhm.
Yupo Shady Brown yule videographer wetu yule mkali sana.
Mm.
Alafu pia tupo na Safia kutoka marketing.
Safi sana. Hii mambo yatakuwa ni mazuri sana.